Mechi imemalizika ya Simba na KMC, ilikuwa ni mechi nzuri. Uzuri ambao umetokana na namna jinsi timu zinavyocheza. Naweza kusema wanacheza mpira wa kufundishwa sana. KMC ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza mpira wa chini. Kwa hiyo leo tulichoshuhudia ni kwamba timu zote zimecheza mpira ambao ni unafanana, ni ground football muda wote, footwork transmission ya uhakika. Wametofautiana tu kwenye mbinu, kwa sababu KMC wamejaribu kucheza kama Simba, lakini hawakuwa na watu wa mwisho ambao wanamalizia mipira inayotoka eneo la katikati ama kwenye flanks. Simba walikuwa na watu, pamoja kwamba wanacheza mpira muda mwingi, pasi nyingi, lakini walikuwa na watu ambao wakipata pasi kutoka pembeni ya mwisho walikuwa wanaweza kuondoka nayo. Watu kama Kopa Mugalu alikuwa kwenye form sana, lakini wakati mwingine ulikuwa unamuona Chama anarudi chini, alafu kwenye shavu moja anakuwepo Miquissone, ama upande wa pili anaweza akabaki kwa kuibia ibia hivi Rally Bwalya. Rally Bwalya alikuwa anazunguka, alikuwa ni loving midfield. Kwa hiyo KMC wamezidiwa tu kwenye hali ya kujaribu kucheza na Simba kwenye mpira wa mwisho. Lakini la pili ni kama walikuwa wanafikiria kujihami zaidi, wajaribu kucheza counter attack, ni counter attack ambayo si ya mipira ya hewani, counter attack ya kutembea na mpira chini, kitu ambacho isingekuwa ni rahisi kwa sababu midfield ya Simba ilikuwa imejaa sana. Mwalimu Darosa ni mwalimu wa mbinu na ulimuona alimwambia Rally Bwalya awa anazunguka kila kona. Na Kopa Muga alikuwa anacheza peke yake mbele, lakini alikuwa anacheza eneo lote la mbele, anakwenda kulia, katikati, kushoto. Kwa hiyo alipo Rally Bwalya ndio aliko Kopa Mugalu, ndio mpira unakoelekea, mashambulizi yanatengenezwa eneo lile na anaondoka. Alipo Rally Bwalya, yeye kazi yake ni kusupport Chama, Chama anarudi nyuma, wanazunguka. Lakini kuna wakati walikuwa wanacheza counter play kwa kumtumia Sergio wao ambaye kama anacheza kama mlinzi wa kati. Sasa ukikuta timu ambayo inacheza mpira wa kubadilika na mlele, wakati mwingine inaweza kuwa ni ngumu sana. Lakini la pili, mawasiliano ya backline ya KMC hayakuwa mazuri, na hasa walipokuwa wanapiga tunaita triangular movement watu wa Simba, unaweza kuona goli la kwanza, goli la pili, magoli ambayo ilikuwa mpira una flow na hawakuweza kuintercept ile mipira kwa sababu walikuwa wanaegemea upande mmoja wakifuata mpira, kitu ambacho kimewafanya Simba ambao wanahamisha mipira haraka wapate advantage ya kutengeneza mianya ama njia kwenye ukuta wa KMC, na mwisho wake wakaweza kupata mabao mawili mazuri, na ilikuwa wapate bao la tatu ukiondoa lile alilofunga Kopa Muga likaonekana offside. Lakini Chama kama angekuwa mwepesi kufanya maamuzi, reaction speed ya Chama kama ingekuwa nzuri, cross ya mwisho ya Kapombe kutoka upande wa mashariki alikuwa anamaliza, lakini sasa alichokifanya akaweka chini akafreeze ule mpira, walinzi wa KMC waka intercept, ikawa ni kona. Lakini kama angepiga moja kwa moja ilikuwa ni bao, kwa sababu angepiga far post, mpira umetoka mashariki angerudisha kule, kwa vyote vile Kaseja asingeweza kuwahi. Lakini all in all ilikuwa ni mechi moja nzuri sana. Mashabiki na hasa hizi timu kubwa mara nyingi wanafuata matokeo chanya. Timu inapopoteza mpira, I'm sorry, mchezo, kuna ile namna fulani ya kukata tamaa, na utazingatia kwamba utakumbuka kwamba kwenye mchezo uliopita dhidi ya Yanga hawakuwa wametarajia matokeo yale. Sasa yalivyokuja yale na leo inafuata KMC, ni timu ambayo ina ujanja ujanja fulani wa kiuchezaji, lakini pia na wachezaji ambao wamecheza ligi kuu, wametoka timu mbalimbali kwa muda mrefu, wakina Chikupe na wengineo, na vijana wadogo wakina Kajiri wanaibukia vizuri, wakina Israeli Mwenda. Kwa hiyo nafikiri wakasema hawa kwa sababu tunatoka mji mmoja, huenda wanaweza katukazia alafu tukapata matokeo ya kutupa machungu. Kwa hiyo nafikiri wamebaki nyumbani au kwenye runinga zao kusikilizia kwa sababu ya matokeo yaliyopita, lakini next match dhidi ya Coastal Union wataongezeka kwa sababu ya matokeo yale. Siku zote shabiki anapenda furaha, anapenda kushinda.